Je, umewahi kujiuliza kama ningejua haya mapema, maisha yangu angekuwa tofauti kabisa leo? Mimi nimefikia miaka 35 nikagundua siri tano ambazo zimenibadilishia maisha na natamani ningezijua nikiwa na miaka 25. Usiondoke, kwa sababu katika dakika chache zijazo nitakufunulia ukweli unaoweza kukuokoa miaka 10 ya kupotea, maumivu ya kurudia makosa yale yale na kukusaidia kujenga maisha yenye mwelekeo, pesa na amani ya ndani. Lakini kabla hatujaanza, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ya FikraChanya, bonyeza alama ya kengele, like hii video na uishare na mtu mmoja ambaye anahitaji kusikia siri hizi mapema. Hii inaweza kubadilisha maisha yake milele. Hebu tuingie moja kwa moja. Moja, weka malengo yenye muda maalum, deadlines. Hakuna kitu kinachoua ndoto haraka kama kuishi bila muda maalum. Watu wengi huandika goals Januari, lakini Septemba wanakuwa wamesahau na malengo bila muda wa mwisho sawa na ndoto hewani. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu anasema nataka kuandika kitabu na mtu anasema nitamaliza rasimu ya kitabu changu kufikia tarehe 31 Disemba. Saikolojia inaonyesha deadline inachochea ubongo kuanzisha mfumo wa urgency loop. Deadline inakulazimisha kupiga hatua. Research ya Dominican University, California imeonyesha kuwa watu wanaoweka malengo yaliyoandikwa pamoja na deadlines wana nafasi ya kufanikisha ndoto zao kwa asilimia 42 zaidi kuliko wanaosema tu siku moja nitafanya. Siri: andika malengo yako makubwa ya miaka 5 na tumia SMART goals quick short, yani specific, measurable, achievable, relevant na time bound, kisha weka tarehe ya mwisho ya kila moja. Mbili, ficha hisia zako, hakuna anayejali kwa kweli. Inauma kusikia, lakini ni ukweli wa kisaikolojia. Watu wengi wako busy na maisha yao kuliko kujali hisia zako. Mfano, umewahi kumwambia mtu nimechoka sana na akajibu pole, alafu akabadilisha mada mara moja? Harvard Business Review imeandika kwamba watu wanajali zaidi kuhusu how you add value to them kuliko emotional states zako. Hii haimaanishi usiwe na hisia, la hasha. Ina maana usiweke hisia zako kama msingi wa kila uhusiano. Siri, jifunze emotional intelligence, kudhibiti hisia zako binafsi na kuzitumia kwa busara badala ya kuzimwaga hovyo. Tatu, zingatia kujijenga kiroho, kiakili na kifedha. Hizi ndizo nguzo tatu zinazoshikilia maisha yenye uthabiti. Kiroho, tafiti za positive psychology zinaonyesha watu wanaoishi na spiritual practices huongeza furaha ya kudumu kwa asilimia 30 zaidi. Kiakili, uwezo wa kuendelea kujifunza, kusoma vitabu, kufanya course, hapa ndipo ubongo unakuwa. Ubongo usiotumika unakufa taratibu. Ukweli ni huu, maisha hayana raha kama kila siku unahangaika na madeni. Kujua kusimamia fedha zako mapema ni tiketi ya uhuru. Mfano, ukiwekeza kidogo kwenye elimu yako, mara nyingi returns zake hupita hata uwekezaji wa kifedha. Siri, kila mwezi weka muda wa kulisha roho yako, kunua akili yako na kukuza poko yako. Nne, pesa kwenye biashara ni matokeo ya thamani unayowapa wateja. Watu wengi hufikiri pesa ni lengo, lakini pesa ni matokeo, ni sauti ya shukurani inayolipwa kwa thamani ulioileta. Mfano, Jeff Bezos alisema, "Focus on your customers, not your competitors." Zingatia wateja wako, si washindani wako. Watu wanaofanikiwa haraka ni wale wanaojenga solutions zinazotatua matatizo ya wengine. Kwa saikolojia tunaita hii value exchange principle. Kadri unavyowasaidia watu kupata kinachotaka, ndivyo wanavyokuwa tayari kulipa ili uendelee. Siri, jiulize kila siku, leo nimemletea nani thamani zaidi? Tano, saa 4 za kazi ya kina ni bora kuliko saa 8 za kuahirisha, procrastination. Deep work ni dhahabu ya zama hii. Cal Newport, profesa wa computer science, aligundua kuwa saa 4 za kazi ya kina zenye concentration kamili hutoa matokeo ya thamani zaidi kuliko siku nzima ya kusogelea WhatsApp na emails. Watafiti wa Stanford walibainisha kuwa multitasking hupunguza productivity kwa asilimia 40. Kumbuka, ubongo wako una energy limit. Ukipoteza kwenye vitu vidogo, huna nafasi ya mambo makubwa. Siri, tengeneza vipindi vya deep work vya dakika 90 mpaka 120 bila simu, bila mitandao ya kijamii, bila distraction.
Hizo ndizo siri tano ambazo nilizijua nikiwa na miaka 35, lakini natamani ningezijua nikiwa na miaka 25. Sasa swali ni hili. Ni siri gani kati ya hizi umehisi imenigusa zaidi leo na utaiweka kwenye maisha yako mara moja? Niandikie kwenye comments hapo chini. Nataka kusikia kutoka kwako. Kumbuka, maisha hayangoji mtu. Kila siku unayopoteza bila mipango, bila kujenga, bila kudhibiti hisia zako ni siku unayokaribia kujuta baadaye. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Fikra Chanya, bonyeza alama ya kengele, like hii video na ushare na mtu mmoja ambaye anatamani kubadilisha maisha yake. Maisha bora hayawezi kuja kwa bahati, yanajengwa, na kila uamuzi unaofanya leo ndio unaoandika hadithi ya kesho yako. Hii ni Fikra Chanya, na mpaka video inayofuata, kumbuka, maarifa yako ndiyo hatima yako.